This is Mungama PhD Church.
Okay.
Yes.
Karibu kabisa.
Karibu.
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 Mawazo ambayo hatutaona mabaya haya yote tutayarithi. Naona commissioner Sande wazee wapata wako na chache kuanzia saa 10, kuanzia 11. Neno nasema nanyi mtaniita, mtakwenda kwa moyo wenu wote, nami nitabariki andiko. Tunazungumzia ubisi kwa ajili upendo wake, kazi ambayo itatufanya tuwe na
Of Honor, sir, Speaker of the Senate na former, na furaha tele tangu Kenya itajiriba kwa kiwango chako.
Stands Honorable Lusaka, a dedicated leader for our Honorable Senate, nurtured and molded, polished with wisdom. Oh God of creation, bless Honorable Lusaka. Honorable Lusaka is a father for all. Under his mentorship, we pride ourselves. Come rain, come shine, Lusaka shall stand. Oh God of creation, bless Honorable Lusaka.
Unapozuru wengine usinipite. Politics is about numbers. Na wacha sisi tujenge daraja ya urafiki na jamii zingine. Tukisema tutaunda pati yetu tujitenga hapa peke yetu, hakuna mahali tutaenda, tutarudi tu mahali tumekuwa. Mumeona juzi Senator Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi ambao walipigiwa kura. Mimi by the way 2013 tulisimama na Mudavadi, tunamkumbuka. Amani Coalition tulikuwa huko, mimi ndio nilikuwa governor yao peke yake. Kwa hivyo lazima we must choose our partners well. Tujue ni nani tutashirikiana, hata kama tunataka uongozi ndio waweze pia kutusaidia. Nimesema hivi juzi nimekuwa kwenye Senate, mnakumbuka? Maneno ikanikujia na niliwaambia katika bunge hata ukiongea kizungu namna gani ni kura. Ukiwa peke yako haiwezekani, hata ukiongea namna gani. Watasema piga kura, unajikuta huko peke yako. Nikaletewa, nikakuja nikawa na kesi ngumu sana. Nikasema maneno kwetu nasema obulosi bwa sima ebulebe ita. Bari bulosi bwa sima ebulebe. Naangalia wakaleta mtu yangu sasa ya senator yangu ndio anakuja mbele yangu. Nikasema hii imekuwa kama sasa ya Pilato, Barabas na Yesu Kristo. Nikauliza senators, ni huyu mnataka kusulubisha? Wakasema ni huyo. Nikasema hapana, enda mfikirie tena. Mrudi. Kurudi nikawauliza, ni huyu? Wakasema ni huyu. Ikakuwa sasa kama vile walifanya Yesu, nikanawa mkono, nikasema sasa mimi sina la kufanya, ikakuwa hivyo. Mimi nilikuwa na kiosk yangu ilikuwa inaitwa New Ford Kenya. Nilikuwa party leader, nikasema nitafunga kiosk tujenge supermarket. Na nikafunga. Ilikuwa swala ngumu sana.
Vihiga kulingana na takwimu ya last year, sisi tuko wale watu ambao tunaweza kupiga kura tuko 272,000, na wale walipiga kura in August walikuwa 170,000. So watu 100,000 walikuwa wapi? Mkitaka kusupport lazima muwe na namba. Wale watoto watu wazima ambao wako na umri wa kupiga kura wapate vipande, na wakati wa kura ikitokezea wachukue kura.
Mnaenda kwa upinzani kupinga tu. Mkiuliza mnapinga kwa nini, hawako nyamba, hawako ugai. Ukiuliza kwa nini, hawakwambii sababu.
Tuungane, lakini tuende nje kutafuta. Tusiungane alafu tuwe wajinga hapa, kwa maana viongozi wanatumia nyinyi. Hawa watu wanaenda wana negotiate. Hawa wengine wakati tulikuwa hapa 26 tukitafuta kura, si walituita wasaliti, wakasema tumeenda kwa Uhuru. Sasa nani baadaye sasa analia sahi anataka kwenda kwa Uhuru?
Mara ya kwanza a high ranking government officer amefika hapa tangu election. So you know what that means to us.
Ng'ombe kwa dume.
Siku ya kwanza haishiki mimba, siku ya pili haishiki mimba, siku ya tatu haishiki mimba, siku ya nne haishiki mimba. Baya kali noshira omukana oboko bahira mwomuchireko kiziri.
Watu waliimba hapa Tialala. Watu waliimba ni gani? Hata wasikia Tiala. Mimi nashindwa hii Tialala ni kwa Kitiriki ni kusema nini? Sisikii. Unasema TB, watu tunasema hata wengine tukasema ndani namna hiyo. Lakini tukapata mkubwa ya TB tena yeye amependuka, amefanya namna gani? Amepotea barabara. Tukasema basi hiyo sasa ndio kazi.
Sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kama president 2022. Na sitapoteza maneno mengi. Na pia nataka kumwambia Mheshimiwa Ruto wakati anaenda juu amkumbuke Lusaka pia kama deputy president, si ndivyo?